Siku chache mara baada ya kutokea kwa tukio la kulipuka kwa udongo katika kijiji cha Songambele, kitongoji cha Iloganzala A, wilayani Chato mkoani Geita, na kuhatarisha maisha ya wakazi wa kitongoji hicho sambamba na kuharibu ekari 17 za mazao yenye thamani ya shilingi milioni 13, hatimaye taasisi ya jiolojia na utafiti wa madini imetoa ripoti ya awali ya uchunguzi. Akipokea ripoti hiyo ofisini kwake, mkuu wa wilaya ya Chato Mhandisi Deusdedit Katwale kutoka taasisi ya jiolojia na utafiti wa madini iliyokuwa imepewa kukamilisha zoezi hilo ndani ya siku 3. Katika uchunguzi wa awali, taarifa imebaini chanzo kikubwa kilisababishwa na uwepo wa kiwango kikubwa cha maji ardhini kilichosababisha mgandamizo na kupelekea mmomonyoko wa ardhi.
Katika uchunguzi wetu wa awali, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tumebaini mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza, utakumbuka tukio hili Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya limetokea kukiwa hakuna hali yoyote ya mvua wala hakuna hali yoyote ya manyunyu katika eneo la kijiji husika. Kwa hiyo uchunguzi wetu wa awali umebaini mambo makubwa mawili. La kwanza, uwepo wa kimo kikubwa cha udongo tifutifu, kwa maana ya udongo dhaifu, na kimo hiki kimekadiriwa kuwa ni zaidi ya mita 3. Sasa kutokana na kuwa na kimo hiki cha udongo tifutifu, udongo dhaifu, na hali ya hewa inayoendelea kwa sasa nchini ya mvua nyingi, udongo huu ulinyonya maji katika kiwango kikubwa ambacho kilichochea mgandamizo mkubwa wa ardhi tepetepe. Jambo la pili, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ni kuwepo kwa chanzo cha maji ardhini kwa maana ya underground water. Uchunguzi umeonyesha eneo husika lina kiwango kikubwa cha maji ardhini, na katika eneo husika kulikuwa na mgandamizo mkubwa wa maji ardhini ambayo yalikutana na hali tepetepe ya ardhi yakasababisha msukumo mkubwa wa udongo ambao ulikuwa umeshakuwa laini. Kwa sababu hizi kuu mbili zilichochea mmomonyoko wa ardhi katika eneo husika ambao ulipelekea maporomoko makubwa ya ardhi yaliyoambatana na maji, udongo na kutengeneza tope ambalo lilienda kuleta madhara kwa watu, mifugo pamoja na uoto asili wa nchi. Kwa taarifa hii ya awali, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kuanzia kesho taasisi itakuwa eneo la Iloganzala kwa ajili sasa ya kufanya tafiti za kina kwa maana ya kubainisha chanzo halisi cha tatizo husika kwa vipimo vya kina, kwa maana ya kuangalia uoto wa asili chini ya ardhi yenyewe, muonekano wa ardhi katika eneo la kijiji, maeneo ambayo yataonekana kuwa ni dhaifu zaidi na maeneo mengine ambayo yataonekana kuwa na maji zaidi, ili kuweza kubainisha maeneo hayo na kutoa tahadhari kwa wananchi wa eneo husika. Lina ukubwa wa, kwa maana ya mapana ni karibia mita 500 na kwa maana ya marefu ni mita 1000 kwa maana ya kilomita 1. Ndio maeneo ambayo kwa sasa limeathirika. Lakini utafiti utakaofanya huu wa kina utaenda kukava eneo kubwa la kijiji kwa lengo sasa la kubainisha maeneo yote yanayoweza kawa na hali tuliyohitaji hapo mwanzo kwamba ya udongo wenye kimo kikubwa ambacho kinaweza kikasababisha ardhi kutitia au ardhi kutembea baada ya kupata mgandamizo mkubwa wa maji.
Kama ambavyo wenyewe mmejipanga kuhakikisha kwamba unafanya utafiti wa kina sasa kubaini chanzo halisi na kuona kama je, kuna madhara zaidi yanaweza katokea baada ya hapo. Kwa hiyo niendelee kuelekeza kwamba mwende mkafanye utafiti zaidi JST, lakini ningeomba pia mshirikiane na taasisi mtambuka cross cutting institutions ambazo zinaweza pia zikaleta mawazo mapya katika kazi hii. Na hii nielekeze taasisi ya NEMC, Baraza la Taifa la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira, Lakini pia Tume ya Madini na wenyewe waingie kazini wahakikishe kwamba wanafanya kazi hiyo. Kwa kushirikiana pia na ofisi yangu ya mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Chato, naye aingie kazini kuhakikisha kwamba naye anashirikiana na timu ili kubaini kiini cha tatizo hili hasa. Kwa hiyo ni tuwape hizo siku 7 kama mlivyojipanga wenyewe, mhakikishe kwamba mnashirikiana. Kwa katibu tawala wa wilaya ya Chato utawasiliana na hizi taasisi ili waweze kushirikiana na GST kuhakikisha kwamba kazi wanaifanya kwa ufasaha na nia na makusudi. Tunataka tupate uhalisia wa tukio lenyewe. Kwanza madhara yake, lakini pili precautions ambazo tunaweza tukazichukua za tahadhari tunaweza kuzichukua kwa ajili ya kuondoa hali ya hatarishi ambayo inaweza ikajitokeza katika siku za usoni.